FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Shirika la wafanyabiashara wanaosafiri kwa maboti kwenda Tanzania limesitisha mgomo wao baada ya malalamiko yao kukubaliwa na kitengo cha DGDA Baraka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kufahamu namna gani mgomo huo umesimamishwa, kiongozi wa Atrafika anajibu maswali ya mwenzetu Lavwadi Tombwe.
Kweli unavyoongea ni vile tariki 16 ilikuwa 16, tukatangaza kama tunaasisha kwanza masafari ya kwenda Tanzania kubeba mizigo, manake hatufanyi huduma kwa ajili ya kukosa mawasiliano na watu wa DGDA. Kulikuwa na kamzozo kadogo pale kenye tukipaswa kwanza tuboreshe kabla ya kuacha huu mgomo wenyewe. Mgomo wenyewe ulikuwa umeitwa tariki 18 mwezi huu, usikue boti ya kutoka Tanzania na mzigo kuja huku Baraka, na pale tulisitisha kabisa, tukakamata mgomo wenyewe ukakamata siku kadhaa, na ikaonekana boti zote Tanzania zilikuwa zinaacha kabisa kufanya safari ya kuja Baraka. Lakini kulifika wakati moja tuliingia kwenye mawasiliano na viongozi wengine kama wale wa société civile wa feke, wakafika kuja kufuatilia yale mambo na kuona inafaa waingie kati kwa kusitisha huu mgomo na hiyo mawasiliano yenye ilikuwa inakatika. Kabidi kwenye hizi siku mbili, kwanza ni tatu, kulikuwa tu vikao vya mingi mingi vya kuweza kupata suluhisho, na Mungu akasaidia kwa ajili tulikuwa tu tunalilia venye tulikuwa tunalilia, Mungu akasaidia vile venye tulililia vikatekelezwa, na tukashirikiana wote kimoja kuandika kibarua yenye kinapaswa tufate kwa ajili ya kutupatia vile venye tulikuwa tunalia, na kweli vile venye tulilia tulivipata na trafiki yote ikafurahi, na ikabidi mpaka hivi tupite tena kwenye radio tutangaze, kwani ni vitu vyenye tulikuwa tumeshatuma ngambo na ngambo kama mgomo huko na hakuna kazi ya kufanya mpaka tupate suluhisho kwa ile manini yetu yenye tulikuwa tunaomba, na tulipata tukasikia tunapumua na tunaona vizuri. Wenyewe wakuu wa DGDA walitujibia na wakakubali vyote vyenye tuliwaomba.
Mara nyingi nyie viongozi mnapoanzisha mgomo na mkiusitisha kabla ya wakati ambao mlioweka, pengine watu wa chini wanafikiri mlipewa pesa, mlipewa rushwa. Unaweza waambia kitu gani wale ambao wanaweza kufikiri hivyo?
Hapana, sisi viongozi tukiita mgomo wenyewe tulioita sisi kwa ngambo yetu sisi hakuwa mgomo wa muda, hakuwa na muda fulani tutafanya mgomo inga mbili mwezi ama nini. Hapana, mgomo wetu ulikuwa mgomo wa kuweza kuambia wale wakubwa wa DGDA waikae chini waangalie kwa gisi walivyotupangia, wapange tena vingine na wajaribu kuturizisha kwa ile matakwa yenye tulitaka. Na tulikuwa tunaomba vyenye tuliomba, na vyenye tuliomba wakasikiliza na wakaitimiza. Basi kwa ngomo tu ya kupenda wasikilize na Watupangie vizuri kwa venye tulikuwa tunapenda. Wakivipanga basi ngoma inaisha, na kama kome walivyovipanga na tukasikilizana pale tumalize ngoma.
Unaweza saidia msikilizaji wetu baadhi ya mambo ambayo mliona mnyanyaswa na ndio yatatekelezwa sasa kwa sasa?
Mambo yenyewe ilikuwa kwa jumla ilikuwa mambo mbili. Ile mambo mbili, cha kwanza ilikuwa watu wa DGDA au wakuu viongozi wa DGDA walifanya kikao kimoja kenyewe walifanya, na kile kikao walikifanya na watu wengine hawakuwa sisi. Ile kikao mlikuwa vitu vya kutuhusu sisi vyenye vilikuwa vinatuhusu. Alafu wakati walifanya kikao wakafanya hawa wenyewe bila kutuhusisha. Hili ilikuwa jambo la kwanza la sisi kabisa kusikia havikuenda sawa. Na wakati yenyewe tuliofika kumuuliza, kwa nini wewe utaweza fanya kikao na cha wafanya biashara bila kuwahusisha? Tuliona kama alitamka mambo mabaya na yale mambo kabisa kapita inatusonga na tukaiona kama inatuchukiza sana. Ile ilikuwa lengo ya kwanza, ule bwana ajue kama sisi ndio wafanya biashara na sisi ndio wakutumika na yeye, sisi ndio tuko wa partenaire kabisa wake direct. Sasa kwa nini angefanya kikao kama kile cha kutuletea mawazo imoya yenye si hatukupenda? Yale mawazo yalikuwa ya au hii kundi, kuna kundi kule beach, kuna kundi la wadeklara, wale watoza ushuru wale wadeklara ndio wenyewe walikaa naye pamoja, wakatoa amri ya kusema kama hakuna mtu wa kwenda kulipia mzigo wake yeye mwenyewe mule mu DGDA. Kila mzigo wenyewe utatoka Tanzania mpaka upite kwenye deklara, na wale wa deklara hawako wa deklara wenyewe tutachagua sie, ni wenyewe yeye mwenyewe anawapanga. Alikuwa anapanga kundi la wadeklara, mzigo ukifika wanawapatia kundi moja inatumika ile kazi, ingine boti ikifika wanapatia kundi ingine. Afu kile kilitupa kisa kabisa, tuliona hapana, tukachukia sana na yale mawazo yale alikamata, na ilibidi awaze na arudie kwenye ile system ya zamani ilikuwa tunatumika, kila mtu awe huru kudeklare mzigo wake, na wale wa deklara kama kuna mzigo wa kuzidi wenyewe deklara tuweza deklara awe mtu mwenyewe utachagua wewe mwenyewe mwenye mzigo wako, wende unifanyie kazi. Na hiyo ndio sheria ya Kongo. Ataenda pembeni alafu ikaleta vurugo pale. Ile ndio ilikuwa nini ya kwanza ya sie kuchukia. Ya pili, nadhani sijui kila mfanyabiashara wote mwenye anafanya biashara vya ngambo vya Kigoma alisikia kama kwenye mwezi mwaka jana serikali ya Kongo ilitoa lalamiko kwa watu wenyewe wanaofanya biashara ya chakula. Kaonekana kama chakula iko kidogo Mkongo, na hii chakula iko Mkongo kidogo, kumbe nafaa tujaribu kuwapa fursa wale wafanyabiashara wa Kongo walete chakula nyingi, waingize chakula nyingi kati ya ndani ya Kongo. Kaonekana ile
Kukuwa exoneration,
wakionekana ile malipo ya ile chakula wapunguze, waache kwanza, njo kwa bure, njo exoneration ile yenye ilikuwa pale.
chakula hiyo inaingia kwa bure.
Sasa ile exoneration wakati ilifika, ilikuwa fika tariki 29 mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa sisi tuliendelea, ilifika na barua ikatoka, sisi tukaendelea kulipa kuanza ule mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa, huu wa tisa uliopita. Tukagundua ile barua sasa nyuma, tulikuwa hatuna ile barua, tukaigundua nyuma. Sio kugundua ile barua nyuma, ikaonekana hapana, hao watu walitufanya aje? Maanake barua walikalia, sisi tunaendelea kulipa franka zenyewe hazifike kwenye serikali, zinakuwa franka sasa za mfukoni mwa mtu pale. Ndio tukatoa lalamiko ya kusema hapana, sisi hatuwezi, tuliendelea kulipa na kulikuwa exoneration. Kumbe bwana, tukale chini tuangalie kitu tutafanya. Hakukuwa anakubali, mimi siyapata barua na hivi wenyewe mnasema mimi sivijui, alafu ile nayo Kwa ingine lalamiko yenye tulitoa nzo lalamiko mbili, na ile ingine lalamiko, maana hizi lalamiko zote mbili bwana alikubali, maana DGDA ilikubali na tukafanya makaratasi tukaandikiana. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa sawa sawa.
Sasa kwa zile pesa ambazo mlikuwa mkitozwa na wakati kuko exoneration ya chakula zitarudia?
Zile pesa alisema hivi, kwa kutulipa sisi hatalipa pesa. Kwa kutulipa sisi ikifika mwezi wa kwanza huu mwaka huu wetu nao, alafu tutaangalia ile miezi ingine yenye ilipita bila sisi kuachiwa, manake atatuachia miezi ingine kawaida. Sasa na ile ilipema ilikuwa miezi 8, manake mbele tutaongeza miezi 8.
Yaani kutakuwa recuperation.
Eh, tutaongeza miezi.
Sasa una ujumbe gani kwa waendesha biashara ambao wanaenda Tanzania ambao wanajua kwamba mgomo bado unaendelea?
Hivi nataka sasa hivi tangia leo hii tunamaliza karatasi zote zenye tulikuwa tunasaini na kutengeneza. Leo hii na saa 6 na dakika 15 hapa hivi kwenye tunaongea kwenye radio, tuna lever mesure, maana yake tunasisha mgomo wenye tulikuwa tunaitisha. Kila mtu iko free kufanya kazi yake kama vilivyo, na Watanzania wenye kuwa kule mtusikie kwenye redio hii, na tulishaandika barua tayari ya kuwatumia kule. Zile boti zote zenye zilikuwa kule zinasimamishwa kwa kuchunga mgomo upate suluhisho. Hapa sasa suluhisho ya ngomo ishaonekana, na tunafungua ule mgomo, tunafungua kazi rasmi kwa kila yoyote mwenye anaenda Tanzania.
Tunakushukuru mzee.
Mtazamaji wa Fizi News 24, hii unayoendelea kuitazama sio nyingine lakini ni Fizi News 24 ambayo inapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Baraka. Mimi ni Batu Elankasa Placid, ninakuomba uendelee kusubscribe, kucomment na kushare.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.